This is BMTV online channel.
Mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu katika habari na uko nami Abdul Karim Abdurrahmani Amanzil. Halmashauri kuu ya CCM imefanya maamuzi magumu baada ya kuketi kisha kuazimia na kumfukuza wanachama aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania katika uongozi wa serikali ya awamu ya 4, ndugu Bernard Membe. Maamuzi hayo yamefikiwa baada ya wanachama wengine wawili waliowahi kuwa makatibu wa chama hicho kwa nyakati tofauti, ndugu Abdurrahmani Kinana na mzee Yusuf Makamba, kila mmoja kuomba msamaha baada ya kukutwa na makosa ya kinidhamu kwa mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi, Rais John Joseph Pombe Magufuli. Lakini ndugu Bernard Membe hakuwa tayari kuomba msamaha kuhusiana na sauti iliyowahi kusikika ikimkashifu mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli. Hayo yamesemwa na msemaji wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole na kusema kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na uamuzi huo umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonesha kuwa mwenendo wake toka mwaka 2014 ambapo ndani ya chama amewahi kupata adhabu nyinginezo ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo. Adhabu yake kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeadhimia kwa kauli moja afukuzwe wanachama.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe uwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonyesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014 ambako katika chama amewahi kupata adhabu nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo. Adhabu yake Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja afukuzwe uwanachama.
Dakika chache baada ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania kumvua wanachama waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe, naye ameibuka na kusema atatoa kauli juu ya kufukuzwa kwake muda si mrefu. Membe amesema hayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter na kusema na kunukuliwa akisema, Watanzania wenzangu, nimepata habari za kufukuzwa kwangu kutoka kwenye chama changu cha CCM. Simu zinamiminika hadi nashindwa kuzijibu. Tulieni, nitapata muda wa kuongea na wote muda si mrefu. Na mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni hayo tu katika habari hii. Kwa undani zaidi wa mwendelezo wa habari hii, usikose pia kusalia nasi na kuendelea kusubscribe chaneli yetu ya BMTV Tanzania ili uwe karibu zaidi na matukio ya habari na habari kwa kina. Ulikuwa nami Abdul Karim Abdurrahmani Amanzil. Shukran.
This is BMTV online channel.